Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Esta alikuwa na kusudi la kuwaokoa Wayahudi wasije wakaangamizwa na kumalizwa na Hamani. Na Hamani hakuwa mtu mnyonge, alikuwa mtu mwenye nguvu na tena mwenye mamlaka makuu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Esta mlango wa 3 kifungu cha kwanza na cha pili. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Kimamlaka, Hamani alikuwa wa pili kutoka kwa mfalme. Alikuwa mtu mwenye nguvu sana, na huyo ndiye aliyekuwa adui wa Wayahudi. Na ili kuweza kuwaokoa Wayahudi, ni lazima mfalme angeweza kuelewa na tena kushawishika ya kwamba Hamani alikuwa na mpango mbaya, na huyu ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu sana na mfalme. Tumesoma neno la Mungu na kusikia ya kwamba Mordekai hakumuinamia na hakumsujudia Hamani. Mordekai hangekubali kumuweka Hamani katika nafasi ya Bwana Mungu. Naye Hamani, pamoja na kuwa mtu mwenye nguvu na mwenye mamlaka makuu, alikuwa mtu aliyejawa na kiburi. Aliamua ya kwamba huyo ndiye atakuwa wa kwanza kumalizwa. Hebu tusome Esta mlango wa 5 kifungu cha 14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Hamani amepanga kumuua Mordekai, na hata ameamua ya kwamba ataenda na kuongea na mfalme ili mfalme akubali Mordekai atundikwe mtini. Mambo yanaendelea kuwa magumu kwa Esta, lakini kumbuka ya kwamba Esta amemuomba Bwana Mungu, na ili Esta kuweza kuwaokoa Wayahudi wasije wakamalizwa, itambidi Bwana Mungu kuingilia kati. Hebu tusome Esta mlango wa 6 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani?
Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Hamani ametumia usiku wake akiwaza vile atakavyomuua Mordekai. Naye mfalme amekosa usingizi na amekuwa akiwaza vile atakavyomheshimu Mordekai, vile atakavyompa heshima kwa sababu ya kuokoa maisha yake. Sasa Hamani amefika ili kuongea na mfalme ili Mordekai atundikwe mtini. Naye mfalme kwa upande mwingine anamtafuta mtu ambaye atamtumia ili aone ya kwamba Mordekai ameheshimiwa kabisa. Sasa yule mtu ambaye amepatikana ni Hamani. Mfalme anawaambia watumishi wake wamwambie aingie, na Hamani anaingia. Lakini kabla amwambie mfalme kile kimemleta, naye mfalme anamuuliza, afanyizwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Sasa Hamani anawaza na kuwazua na kusema ya kwamba yeye Hamani ndiye huyo mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu. Hamani, na ukumbuke ni mtu mwenye kiburi, anamwambia mfalme ya kwamba huyo mtu avikwe nguo ya mfalme na tena abebwe kwa farasi wa mfalme, na kuwe na mtu ambaye atamuongoza akisema ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu. Kusema hivyo, alipigwa na butwa aliposikia mfalme akimwambia, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme. Lisipugue neno lolote katika yote uliyoyasema. Sijui nicheke au nilie. Hii ni fedheha. Bwana Mungu ameingilia kati na kuharibu mpango wa Hamani. Karamu nayo iliendelea kama vile Esta alivyopanga. Na huku karamu ikiendelea, Esta aliweza kumwambia mfalme ya kwamba adui wa Wayahudi alikuwa Hamani, na kwamba Hamani alikuwa amepanga kuwaangamiza na kuwamaliza Wayahudi wote. Mfalme alipoyasikia hayo alighadhibika na akaondoka. Kumbuka ya kwamba Bwana Mungu ameingilia kati na anamsaidia Esta. Hebu sikiliza yale yaliyotendeka. Tusome Esta mlango wa 7 kifungu cha 8 hadi cha 9. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya gome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esta. Mfalme akasema, namna gani? Je, utamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama, basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomuwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Sasa Hamani, adui wa Wayahudi, ndiye atakayetundikwa kwenye mti aliyoufanyiza yeye mwenyewe. Bwana Mungu ameingilia kati. Kile kilichofuata ni kwamba Mordekai alipewa mamlaka na akawa wa pili kimamlaka kutoka kwa mfalme. Na kitu kingine kilichofanyika ni kwamba barua iliandikwa ya kuwasaidia Wayahudi. Hebu tusome Esta mlango wa 8 kifungu cha 11. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kuzisimamia maisha zao, kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu na la jimbo watakaowaondokea wao na wadogo wao na wanawake, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Bwana Mungu ameingilia kati na Wayahudi wameruhusiwa na mfalme kujilinda. Na ukumbuke ya kwamba kiongozi wa adui za Wayahudi ameuawa. Na sasa Mordekai ambaye ni Myahudi ndiye wa pili kimamlaka kutoka kwa mfalme. Adui za Wayahudi walijawa na uoga. Kile ambacho hawakujua ni kwamba Hamani alikuwa anatumiwa na Shetani ili kuwaangamiza Wayahudi na ili mpango wa Mungu usije ukafanikiwa. Mpango wa Mungu ulikuwa kumtuma Masihi na Masihi atoke katika taifa la Israeli. Naye Shetani mpango wake ulikuwa kuwamaliza Waisraeli ili Masihi asije akaja duniani na kuleta wokovu. Na kwa hivyo tunaposoma habari hii tunamuona Esta akitumiwa na Mungu ili Mungu kuweza kuufanikisha mpango wake. Esta anakubali kutumiwa na Mungu na ananyenyekea mbele zake. Na kama vile Bwana anavyosema ya kwamba wanaonyenyekea mbele zake anawainua, Esta anainuliwa na Wayahudi wanapewa ushindi wa ajabu. Hebu sikiliza kile kilichotendeka. Tusome katika kitabu hiki cha Esta mlango wa 9 kifungu cha 16 na cha 17. Nao Wayahudi wengine waliokaa katika majibo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua waliowachukia watu 75,000. Walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Hii ndiyo siku ya 13 ya mwezi wa Adari, na siku ya 14 ya mwezi huo wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha. Badala ya kulia na kuomboleza kama walivyopangiwa, tunawaona Wayahudi wakiwa na siku ya karamu na furaha. Haleluya! Bwana Mungu ameingilia kati na kumpa Esta ushindi wa ajabu. Lakini katika mambo hayo yote tuna shida, na zaidi ya kushida kwa yeye aliyetupenda. Warumi 8 kifungu cha 37. Wanaomtumaini Bwana ni washindi. Bwana Mungu ameruhusu moyo wa Hamani ufunuliwe na hila zake baya zijulikane, ili Esta aweze kupata ushindi wa ajabu. Kunayo hadithi ya mzee ambaye alimpenda binti yake sana. Mzee mmoja ambaye alikuwa mcha Mungu alimlea mtoto wake wa kike na akamlea vizuri sana, na akawa msichana mwenye tabia njema. Msichana akakuwa vizuri na akawa msichana mkubwa. Na alipokuwa msichana mkubwa alikuwa mrembo na akawa anawavutia watu sana. Kati ya wale waliovutiwa na huyo msichana Ni kijana ambaye alikuwa katika familia tajiri sana. Baba yake alikuwa na magari mengi ya abiria. Siku moja mzee alisafiri. Mzee akabebwa na matatu, na alipokuwa safarini, kondakta ambaye alikuwa kijana mjeuri alimkaribia na kuanza kumuitisha pesa bila kumpa heshima yoyote. Mzee akamlipa na akajaribu kumuonyesha ya kwamba anastahili kuwa na heshima. Lakini badala ya kijana kusikia, yeye alimtusi na kumuonyesha madharau. Wewe mzee, achana na mimi. Wewe ni bure, ni bure kabisa. Hakuna kitu unaweza kunisaidia nacho. Baba yangu si kama wewe. Baba yangu ni mtu ambaye ana mali yake. Usinione nikiwa kondakta ufikiri ya kwamba mimi ni fukara. Mimi ni tajiri, tuna magari mengi na ninaweza kufanya lolote nitakalo na nisiulizwe na mtu yeyote, hata wewe. Kijana akamtusi mzee mpaka abiria wale wengine wakaigilia na kujaribu kumtetea. Wacha kijana awatusi. Kijana akawatusi na kuwatupia maneno ya aibu wasichana abiria ambao walikuwa wakisafiri pamoja na huyo mzee. Mzee alisafiri na wakati ukafika na akarudi kwake nyumbani. Siku moja binti yake alimwambia ya kwamba kijana rafiki yake ambaye anapanga kumuoa atakuja kuwatembelea. Mzee na familia yake wakawa na karamu ya kumgojea mgeni wa heshima. Wageni walikuja na kati yao palikuwa na kijana ambaye alikuwa amevaa suti ya kata na shoka. Alikuwa ametulia tuli kama maji ya mtungi. Kijana akawa anaonekana mzuri na tena kijana mwenye heshima. Lakini wakati mzee alipomtazama vizuri, akaona ya kwamba ni yule kijana kondakta, yule ambaye alimtusi na akatusi abiria wenzake. Mzee aliposikia ya kwamba huyo kijana ndiye anayepanga kumuoa binti yake, alikataa katakata. Moyo wa huyo kijana ulikuwa umefunuliwa akiwa ndani ya matatu, na mzee akauona na akaziona hila zake baya. Jambo hilo la kufunua moyo wa kijana likamsaidia mzee kumuokoa binti yake asiolewe na kuteswa na huyo kijana. Nao moyo wa Hamani ulifunuliwa na mfalme akamuangamiza, nao Wayahudi wakaokolewa. Esta akapewa ushindi wa ajabu. Nawe mtoto wa Mungu, mtumaini Bwana kama vile Esta alivyofanya. Nyenyekea mbele zake, kuwa mtu wa maombi, na Bwana Mungu atakusaidia, atakupa ushindi na utaweza kulitimiza kusudi lake. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike